Qala rahimahullahu ta'ala Al-Hafidh Ibn Hajar an Abi Bakri ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, kutoka kwa Abi Bakri ibn Muhammad ibn Amri ibn Hazm, an abihi, kutoka kwa baba yake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake, radiyallahu anhum, Allah awaridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kataba ila ahli al-Yaman, aliandika ujumbe kwa watu wa Yemen. Aliandika ujumbe kwa watu wa Yemen. Na hii ilikuwa ni kawaida ya Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa akiandika ujumbe kuwapelekea watu tofauti tofauti, miji tofauti tofauti, yaduuhum ila alislam, akiwalingania katika Uislamu, lakini pia wakati mwingine yubayyin lahum shara'a hadha ad-din, akiwabainishia sheria za dini hii, kama ujumbe huu aliouandika kwa watu wa Yemen. Na kama na kumbukumbu, huku Yemen ndiko ambako Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ashamwagiza huko nyuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia innaka ta'ti qauman ahla kitabi, hakika wewe unawaendea watu ambao ni watu wa kitabu, ni watu wamesoma, wana ilmu. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi an yuwahhidu Allah, na katika lafdhi ila shahadati an la ilaha illa Allah, liwe jambo la kwanza kuwalingania ni wao kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika lafdhi nyingine katika shahada ya la ilaha illa Allah. Nafahamiana? Huko baadaye pia Mtume alayhi salatu wassalam akawatumia ujumbe ambao ndio huu tunaosoma katika hadithi ya Abi Bakra ibn Muhammad bin Amr bin Hazm an abihi an jaddi, wa abuhu huwa Muhammad wa jadduhu huwa Amri, Amr bin Hazm. Anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kataba ila ahli al-Yaman, hakika Mtume alayhi salatu wassalam aliwaandikia watu wa Yemen ujumbe. Fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi. Wa fihi, na katika hadithi hiyo miongoni mwa aliyoyasema Mtume alayhi salatu wassalam, anna man i'tabata mu'minan qatlan an bayyinatin fa innahu qawadun. Mtume alayhi salatu wassalam anasema anna man i'tabata mu'minan, hakika yule ambaye atakayemuua mu'min, i'tabata ay qatala bila mujibin, akaua bila sababu ya msingi, bila kinachopelekea katika hilo la yeye kuua. Man i'tabata mu'minan, atakayemuua muumini pasina sababu ya msingi ya yeye kumuua, qatlan, uuaji ambao an bayinatin, wenye ushahidi, an bayinatin, wenye ushahidi, ay qamat albayinatu ala alqatil, ushahidi umethibiti kwa muuaji, bishahidaini au aliqrar, kwa kule kupatikana mashahidi wawili waliothibitisha kwamba ni kweli huyu kaua. Hii sehemu ya kwanza ya ushahidi. Au mwenyewe akakiri kwamba naam, nimeua huyo, mimi ndiye niliyemuua, akakiri mwenyewe. Mtume alayhi salatu wassalam anasema anna man i'tabata mu'minan, Hakika yule ambaye atakayemua mu'min qatlan an bayina, uuaji ambao ni wenye ushahidi, fa innahu qawadun, hakika hukumu yake ni kisasi. Allah anasema ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, enyi mlioamini mmefaradhishiwa, mmewajibishiwa kisasi katika jambo la kuua. Fa innahu qawadun, hakika hukumu yake ni kisasi, naye atauliwa. Illa an yarda awliya'ul maktuli, isipokuwa watakaporidhia wale wasimamizi waliouliwa, wakasema hapana, tutaki kisasi, sisi tunataka dia, atupe dia basi. Tuliona kule katika hadithi iliyopita, man qutila lahu qatilun fahuwa bikhairi an-nadharain, si ndio? Atakayeuliwa ndugu yake ana khiari ya moja katika mambo mawili, imma qisas au nini, au kuchukua dia. Wale watu wa marehemu, yani aliyeuliwa, wakisema sisi bwana tunataka kisasi, itazingatiwa kauli yao kwamba na wewe uliyeua utauliwa, muda wa kuwa uuaji wako ni nini? Ni qatlul amd, uuaji wa kukusudia. Ama ikiwa ni qatlu al-khata, uuaji wa kimakosa, au qatlu shibhi al-amdi, uuaji ambao ni mfano wa kukusudia lakini si kukusudia. Tulitoa mifano, si ndio? Kwa mfano moja, niongeze mfano mwingine. Mtu anataka anawinda wanyama wake, anawinda wanyama wake, ana mshale akauvuta, alivyovuta akaona swala yule swala, akaachia mshale. Ulipotoka ule mshale, kabla kuifikia swala, akatokeza mtu kati, ukampiga kichwani, akafa. Hii ni amdi? Hii si amdi, sawa? Si amdi. Sasa wao watu wa aliyeuliwa wana khiari, utakapokuwa uuaji na kukusudia, imma kisasi ikiwa wataona hivyo, au dia ambayo ni ngamia wangapi? Ngamia 100 dia yake. Ndio maana Mtume akasema hapa, illa an yarda awliyau almaqtul, isipokuwa watakaporidhia wale wasimamizi, wale ndugu wa aliyeuliwa, kwamba hapana, hatuoni kisasi, tunaona kuchukua dia basi, kauli hiyo itazingatiwa. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wa inna nafsa wa inna fi nafsi diya wa inna fi nafsi diyata. Sawa, takdiri yake inakuwaje hapo? Ni sote nahwu Ashraf, takdiri yake inakuwaje? Tukisema wa inna diyata fi nafs mi'atan min al-ibil, itakuwa imekuwaje? Abu Isa, watu wa nahwu tunasemaje? Wa inna fi nafsi diyata, wa inna diyata fi nafsi, hakika dia katika nafsi mi'atan min al-ibil, ni ngamia 100. Sawa. Wa inna fi nafs ad-diya, na hakika katika kuua nafsi kuna dia. Sawa. Au wa inna diyata fi nafs, na hakika dia katika nafsi, mtu akiua nafsi mi'atan min al-ibil, ni ngamia 100. Wa fil anfi, na katika pua. Wa fil anf, na katika pua. Idha aw'aba jat'ahu adia, utakapoenea ule ukataji wake, akawa amelikata pua lote, adia, atatoa dia kama ile ile ya kuua. Wa fil lisani adia, na katika ulimi kuna dia. Wa fil lisani adia.
Qala wa fi shafataini ad-diyata, na katika midomo miwili, mdomo wa juu na wa chini, shafa nizi shafa ya juu ashafatul ulya wa shafatu sufla, mdomo wa juu, mdomo wa chini, kuna dia pia katika hizo shafa. Wa fi dhakari dia, na katika dhakar, dhakar ni utupu kwa mwanamume, karamakumullah. Wa fi dhakari dia, na katika utupu, mtu akimkata mwenzake utupu akamjeruhi, naye atafanywa hukumu hii ya dia, tatoa dia. Wa fil jaifati thuluthu dia, nimeruka. Wa fi dia, wa fi dhakari dia, wa fil baydataini, wa fil baydataini dia, na katika baydha mbili. Baydha anasema Al-Allama Al-Bassam rahimahullah ta'ala kwamba hiya albaydatu min a'dha'i tanasul, ni yai katika viungo vya uzazi. Sawa, katika maumbile ya mwanamume, katika ule utupu wake kwa chini kuna kuwa na mithili ya mayai, zinaitwa baydataini, zinaitwa baydataini. Mtume anasema wa fil baydataini dia, na katika baydha mbili hizo mayai hayo mawili kuna dia pia. Ndipo mtu atamjeruhi mwenzake akamshambulia katika sehemu hiyo, basi kuna dia hapo. Wa fi sulbi dia, na katika mgongo kuna dia, uti wa mgongo, ukimpiga mwenzako akamjeruhi akamvunja mgongo na kadha, na wewe utatoa dia. Wa fi rijli alwahidati nisfu dia, na katika mguu mmoja, wa fi rijli alwahida, na katika mguu mmoja nisfu dia, kuna nusu ya dia, nusu ya dia. Wa fil ma'mumati thuluthu dia, wa fil ma'mumati thuluthu ad-diya. Al-ma'muma ni ngozi, yani ni unaweza kusema kwamba al-ma'muma jeraha ambalo ujeruhi ambao unamjeruhi mtu katika ngozi yake sehemu ya kichwani mpaka kufikia ubongo. Yani al-ma'muma ni ule ushambuliaji au ujeruhiji ambao takhriqul jild, unaotoboa ngozi, hata tasila ila ummi dibagh, mpaka kufikia ubongo. Kwa fil ma'muma, na katika ujeruhiji ambao unamuathiri mtu mpaka katika ubongo wake, thuluthu dia, kuna theluthi ya dia. Wa fil jaifati, na katika jeraha la sehemu ya tumboni, mpaka mchoma kitu mpaka kikafika tumboni mwake, sawa sawa kutokea tumboni au kutokea mgongoni, shingoni, uchomaji ule kutokamana na kile alichokitumia, silaha aliyoitumia ikafika mpaka tumboni, basi hukumu ya shambulizi hili ni thuluthu dia. Kwa ufupi ni kwamba wa fil ma'muma, ma'muma hapa ni kumjeruhi mtu sehemu za kichwani mpaka kuufikia ubongo. Alafu aljaifa ni kumjeruhi mtu mpaka kulifikia tumbo, ni kwa ndani, sababu mchoma na kitu kikatokea tumboni kwa juu mpaka ndani, au mgongoni mpaka ndani, au shingoni mpaka ndani katika tumbo lake. Hii inaitwa aljaifa.
Hukumu yake ni thuluthu dia, theluthi ya dia. Kwa ile dia igawe sehemu tatu, fungu moja katika matatu hayo ndiyo dia yake. Wa fil munaqilati 15 min al-ibil, wa fil munaqila 15 min al-ibil, na katika shambulizi ambalo una ufunua mfupa wa kichwa, shambulizi lenye kufunua mfupa wa kichwa, sawa, au upasuaji, mchanaji ambao mtu amepigwa kachanwa akapasuliwa mfupa katika kichwa chake ukaonekana ukadhihiri. 15 min al-ibil, hukumu yake ni kutoa ngamia 15. Wa fi kulli isbu'in au isbu'in min asabi'i al-yadi, na katika kila kidole miongoni mwa vidole vya mkono, wa rijl, na miguu, ashru min al-ibil, ni ngamia 10. Kimkata mtu kidole, dia ngamia 10. Wa fi sinni khamsun min al-ibil, na katika jino ngamia 5. Kimtoa mtu jino ngamia 5. Wa fil mudihati khamsun min al-ibil, na katika upasuaji au uchanaji ambao unaodhihirisha mifupa ya kichwani, yani almudhiha ni kama almunaqila, sawa, almunaqila. Anasema al-Allama al-Bassam, almudhiha hiya shajjatu allati tuwaddihu azma ar-ra's, ni ule upasuaji, ni mtu akapigwa na kitu ikampasua kiasi ambacho kikaweka wazi au ukaweka wazi upigaji huo na upasuaji huo, azma ar-ra's, ile mifupa ya kichwa, watubdi bayadahu, na ukadhihirisha ule weupe wake hiyo mifupa, wala tukasiru, lakini haupasui hiyo mifupa au hauikati hiyo mifupa ikatiki. Fahiya khasatun birrasi walwajhi, hii mudhiha ni ushambuliaji ambao unahusiana na kichwa na uso peke yake. Lakini munaqila, yani nataka tuelewe tofauti ya almunaqila na almuwadhiha. Ukitafsiri tafsiri kama zinafanana, lakini kuna utofauti, na ndio maana ukitazama hukumu yake ni tofauti. Almunaqila ni ngamia 15, lakini almuwadhiha au almudhiha ni ngamia 5. Katika almunaqila anasema hiya shajjatu allati tuwaddihu azma arras, ni ule upigaji au upasuaji ambao unaweka wazi mifupa ya kichwa. Watunqilu idhamahu bitaksirihi, na kuihamisha mifupa yake kwa kule kuivunjavunja. Umeelewa tofauti yake? Kwa almunaqila ni kumshambulia mtu sehemu za kichwani kiasi ambacho mpaka mifupa yake unaivunja, lakini mudhiha unamshambulia na mifupa inaonekana, lakini pasina kuivunja na kuihamisha katika sehemu zake. Mtume anasema wa fil mudhiha khamsun min al-ibil, na katika ushambuliaji huo wenye kuonyesha mifupa sehemu za kichwani pasina kuihamisha mahala pake, khamsu min al-ibil, hukumu yake ni kutoa ngamia watano, hiyo ndiyo dia. Wa inna ar-rajula, na hakika mwanamume, yuqtalu bil mar'a, anauliwa kwa sababu ya kumuua mwanamke. Wa ala ahli dhahabi 1000 dinari, na kwa watu wa dhahabu. Wa ala ahli dhahab, na kwa watu wa dhahabu, 1000 dinari, Dia yao watatoa dinar 1000, ikiwa ni badala ya ngamia 100. Wao watatoa dinar 1000. Akhrajahu Abu Dawud fi al-Marasil والنسائي وابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان وأحمد، واختلفوا في صحته، na wametofautiana katika usahihi wa hadithi hii, lakini alqawl sahih kama dhahaba ilayhi al-allama al-Bassam rahimahullah anna al-haditha sahih, anna al-haditha sahih, kama hadithi ni sahihi. Anasema waqad sabaqa al-kalamu alayhi fi kitabi at-tahara, na yametangulia maneno juu ya hadithi hii katika kitabu cha Tahara. Kabla sijaendelea ya ikhwata Mzee Muhammad, hadithi hii imeeleweka hizi dia zake au nirudie tena? Ha? Nirudie? Haya, takapoeleweke vizuri hapa dia hizi, msije mkaenda kukata watu huko mikono kwa makosa ambayo hukumu zake si kukata mikono. Kuna watu wakorofi kweli kweli, pamoja kuwa yote haya tunayasoma hayatekelezwi kwa sheria mkononi kwa mitaani, la budda min wali al-amr, kuwe na kiongozi katika miji ya Kiislamu ama katika miji yetu hii. La, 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 waache ni mamlaka zao huko, sawa eh? Ama katika dola ya Kiislamu hapo sawa, zinafanya kazi sheria hizi.